Mr. President, manzee, kitu si wakenya tunakujua ni kitu tu moja manzee, Mr. President. Mr. President, if you are not flying, you are lying to Kenyans manzee, people. Mr. President, tunakujua Mr. President kitu moja. Mr. President, wewe unakuanga tu muongo. Unakuja unatuambia mdomo tu, unakuanga na mdomo kama asali, yani uongo tu mingi manzee, Mr. President. Mr. President, ulikuja huku Kisii ukatuahidi manzee, huku Kisii utatengenezea manyumba, house levy manzee, ukatuambia mayouth manzee, maGen Z utapata opportunity, job empowerment kwa mayouths. Alafu ukatuahidi Mr. President utatengenezea barabara. Alafu Mr. President umetuahidi pia utatengenezea soko kubwa sana huku Kisii, huku Kisii side za Ogembo. Alafu Mr. President umetuambia utatufungulia project ya maji, kila mtu huku area ya Ogembo apate maji. Mr. President, tunakuahidi hizo ahadi zenye ulikuwa umetuahidi Mr. President, ufanye Mr. President, uhakikishe hizo ahadi kwa Wakenya umezifikisha na umefanya kila kitu ambayo umeahidi Wakenya Mr. President. Alafu Mr. President, kwa barabara umetuahidi pia tutufanyia barabara, tutatuwekea lami. Alafu Mr. President, kitu ningemalizia Mr. President, manzee, hakikisha kila Mkenya manzee amepata maendeleo, juu alikupigia kura na wewe ndio president wa Kenya, unaona. Alafu kitu kingine nilikuwa nawaambia manzee, mafans wa Man U manzee, hii timu ingine timu jamu sana, unaona, timu kubwa manzee. Naona round hii season itakuwa ni yetu, lazima tutabeba. Unaona tulianza na kupiga tu mtu 1-0, unaona. Alafu kitu kingine nawaambia yenyewe mafans wa Chelsea na Arsenal manzee, acha kimdomo, unacheki mdomo ni ya wana Manchester. Alafu leo kuna kichapo, mnajua tu Chelsea Manchester City manzee. Prediction yako manzee kwa Manchester City au sio? Mafans manzee, mimi na warank manzee ni Mc Rapho. Pigo manzee, subscribe my channel YouTube manzee.